Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na matukio mbalimbali kutoka harusini kwa Hamisa Mobetto, na kama nilivyokuambia kwamba nitahakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea na hapa bwana, watu wako ukumbini wanaserebuka.
Angalau mwanaye amuone
Watu wako ukumbini wanacheza,
na makeup.
ni mwendo wa taarabu tu,
Tumpe nafasi mama.
watu wana enjoy, watu wanakula burudani.
Mpe nafasi mama, weka mduara.
So ndo hivyo. Nakwambia kama huja subscribe unachelewa sana ise. Hakikisha una subscribe.
Naomba nisikie.
Hakikisha una subscribe, hakikisha watu wako ukumbini, watu wana enjoy, watu wanaburudika. Unaweza ukamwona hapo Hamisa anajipa hai na nini, na watu wageni waalikwa, mamake Hamisa kwa pembeni. Haya bwana, watu wana enjoy. Unamwona Mwijaku hapo, hatari kweli kweli. So ndo hivyo, leo ni Mahari Day. Leo ni siku ya mahali. Kwa hivyo comment za watu hapa na nini. Huyu akaja akasema kwamba kuna mchezaji hapo amevaa miwani anamtafuta official nai, anasema kwamba kiburudisho cha wanayanga. Huyu akaja akasema kwamba haijawahi kutokea Tanzania. Asante Hamisa, umejua kuliheshimisha taifa. Natamani Instagram yote watu wasiposti kitu zaidi ya shughuli ya Hamisa. Huyu akasema pia kwamba watu wana kwamba makolo watamsindikiza Mutale kumuoa Suzibale. Akasema pia kwamba anasema subira ina malipo sana jamani. Anasema yule anasema kwamba nimejifunza kutoka kwa Hamisa. Akasema kwamba natamani, akasema kwamba mimi nikiona hivi nalia tu, kwa sababu kwamba nimependa kweli kweli Ally Kamwe anavyocheza. Akasema pia kwamba hivi amemuona Mwijaku utafikiri si yeye aliyekuwa anamponda Aziz Ki kuwa hastahili kuwa na Hamisa Mobetto. Anasema kwamba huyo baba bwana sijui ana utindio wa ubongo, kwa sababu kwamba jambo la moto sana hili, kwa sababu kwamba kaka Ally Kamwe na kuona, kwa sababu kwamba wenye mahali zake mjini anaingia, mwenye mahali zake mjini anaingia. Kama nimemuona Chasambe. Akasema pia kwamba wifi wa Yanga huyo Mwijaku yuko busy hatari, nachanganyikiwa mimi wi jamani, raha Hamisa wetu ikawe heri milele kwenu. Ila Mwijaku sasa kwamba nasemaje, raha sana. Huyu akasema pia kwamba I'm so happy. Lakini pia huyu hapa anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba hii ni mahali tu wapendwa, shughuli tunayo na tunatamba nayo, lazima tuwanyoshe. Huyu akaja akasema pia kwamba kabisa kabisa. Huyu akasema pia kwamba kuna familia ina mwagiwa maji maana wanazimia kwa roho mbaya. Huyu akasema kwamba I am so emotional but happy. Akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba raha najionea mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba Insta leo imekodiwa kwa muda wa siku 3. Anasema kwamba Hamisa ni hadi kieleweke. Huyu akaja akasema Wasafi watatafuta namna ya kuzima hii kitu kama nawaona vile. Huyu akaja akasema kwamba sisi kama mashabiki tumefurahi sana ise. Mungu amsimamie tu. Anasema kwamba na Aziz Ki awe ndo mume wake wa mwisho, wa mwanzo na mwisho. Anasema kwamba Mungu amejibu kwa wakati. Diamond na familia yake walijua kumdhalilisha sana Hamisa. Hongera sana ise. Anasema huyu Mungu huyu jamani, Mungu hongera sana Hamisa, ikawe heri maadui zako wote wamemuona Mungu wako. Huyu akasema pia kwamba yani ukiwa hauna bando bwana, leo ukichelewa tu unakuta Hamisa kaolewa na kashazaa na watoto juu. Huyu akaja akasema pia kwamba ukisikia star anaolewa ndio inatakiwa iwe hivi sasa. Kwa sababu kwamba kwa kweli Hamisa hongera zako bwana, hadi wivu yani. Kwa sababu kwamba nchi hii hatatokea mdada wa kuisimamisha nchi kwa jambo lake katika kizazi hiki. Hamisa Mobetto ni mmoja tu. Yeye akaja akasema pia kwamba Hamisa ni mmoja tu. Anasema kwamba na uzuri unachangia.
Huyu akaja akasema kwamba mmekomesha. Akasema pia kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana ise. Asipende unafiki jamani, hili jambo ni kubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo ndo haya. Huyu akaja akasema mambo ni elelelelele. Huyu akasema pia kwamba kumekucha. Mimi nilijua tu hii shughuli haitakuwa ya hivi hivi. Huyu akaja akasema macho yote yako kwa Hamisa right now. Sema kwamba salute to the queen. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nilisema mimi. Anasema hii shughuli lazima iwe ya moto. Huyu akaja akasema kwamba bwana wote nishawaona. Anasema kwamba kiukweli hii shughuli ni ya moto. Akasema pia kwamba kila mtu leo anaangalia tu kuhusiana na hii shughuli. Huyu akasema kwamba haya ndo mambo niliyokuwa nayataka. God's time is the best. Congratulations to her. Huyu akaja akasema kwamba komesha kudadeki wabaya wako wote leo wakuposti Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu alisema subiri. Anasema kwamba Mungu alisema subiri, tuwe tunaelewa. Kwa sababu kwamba Hamisa mama umejua kunyosha. Umesemwa sana, leo hii kila mtu anakusifia. Vipipi vitamu vipo. Anasema kwamba nogesha penzi usikae kizembe, mtoto wa kike. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kwa ubaya, lakini hii shughuli ni ya moto. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje leo mtaongea yote. Mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba nasema leo tutakoma jamani, tutasema kila kitu. Leo mchawi ni bando tu. Akasema pia kwamba kumeanza kunoga. Kwa sababu kwamba leo waja ni kuweka mabando ya kutosha tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, hongera sana kwako baby girl Hamisa Mobetto, Allahumma barik.